Tena kwa sababu kuna mtu tulikuwa tunamsubiria mwenyewe huyu hapa, mama mzazi wa Tajiri Chui, tulikuwa tunamsubiria na tayari ameshafanyaje, ameshafika, kwa sababu nilimpigia simu, nilipendekeza ni vizuri zaidi na yeye akawepo akapata ushauri huu, sio tu aupate kupitia mitandao na nini, no, kwa sababu sio mbali, ikabidi nimpigie simu na yeye awepo hapa. Kwa mfano kama hapa Karim Mandonga anapotoa ushauri wake, ni vizuri zaidi akawa anazungumza na yeye, akawa anafanyaje, anasikia hapa hapa. Kwa mama akafika, mama tuko naye hapa. Kama kuna swali lolote ambalo unaweza ukawa unahitaji kumuuliza itakuwa ni vizuri zaidi, kwa sababu kuna muda nilikuwa nashindwa kuzungumza vitu vingine. Unajua kumjibia mtu muda mwingine nako ni issue ngumu sana. Sasa uzuri mwenyewe kafika, kuna vitu vingine mtu unaweza ukauliza kama linamhusu yeye inakuwa ni vizuri zaidi, yeye anaweza akajibu yeye kama nani, yeye kama mama. Na kama kuna swali linamhusu Karim Mandonga atajibu kama yeye na yupo hapa. Na kama kuna swali linanihusu mimi meneja, nipo nitajibu. Kwa hiyo karibuni sana. Karibu sana mama.
Mama, kwanza pole, kwa sababu kiuhalisia hakuna mzazi yeyote anayependa kukosana na mwanaye. Hatujui una uchungu kiasi gani na jambo gani lililokuumiza, lakini pia naweza kukupongeza kupata mtoto mwenye hekima ambaye anatambua alipokosea. Kwa ufupi sana, unaweza ukatujulisha kwamba ni kosa gani hasa mwanao alilolifanya mpaka kukataa kila anachokupatia yeye? Tuanzie hapo kwanza. Amekufanyia nini hasa, ama ni jambo gani ambalo amelifanya kwenye familia ionekane yeye si sehemu ya familia kabisa?
Mwanangu yule alikuwa na matukio mengi hatarishi. Alikuwa na matukio mengi hatarishi, ndio maana vitu vyake vingi nikawa navikataa. Maana katika familia wengi wao washakuwa wameondoka mbele ya haki, tukawa tuna mzihaki ni yeye kwamba ndo anatufanyia upumbavu kama ule pale. Lakini mpaka dakika hii mwanangu tumeenda maugomvi yote yaliyotokea, imefikia hatua ya kumsamehe.
Okay. Kwa maana hiyo mama, umekunjua moyo, umemsamehe mtoto.
Nimekunjua nafsi yangu.
Ni jambo gani ambalo lilikuwa linawaaminisha kama familia kwamba vifo vyote vilivyokuwa vikijitokeza kwenye familia Tajiri Chui anahusika?
Kwa sababu ana chumba chake kimoja kinatisha hicho mwanangu yule. Kina chumba hicho kinatisha vibaya mno. Hicho chumba kina mavitabu ya ajabu ajabu. Kuna watu wanaimba humo ndani. Kuna hizi mamba hizi kama zote ndani kwake. Sio mimi nimeenda na wachungaji pale, alinifukuza kwenda tukamwombea, akanifukuza. Unaona? Badala hapo tena nikaja nikamwomba, namuomba twende kwa Mwamposa. Akaja akanikubalia, nikaenda mpaka kwa Mwamposa. Mwisho wa siku tulipofika kule mwanangu akanikimbia. Unaona? Kwa hiyo wewe moja kwa moja hata huwezi kuamini mpaka hapo.
Okay. Kwa lugha nyepesi, Tajiri Chui ni mshirikina mzuri tu.
Ndio.
No. Kitu gani kimekupa nguvu ya kumsamehe leo licha ya yote hayo ambayo umesema umeyashuhudia mwenyewe? Kwa nini?
Juzi nilimchukua nikampeleka kwa Mwamposa akanikubalia, akafanya maombi pale kwa nguvu sana. Kwa kweli mwanangu sasa hivi naona anaenda kwenye mstari mzuri na mimi mama yake.
Kuacha yote.
Mama,
Amekiri kuacha yote.
Na amekiri kabisa kuacha yote. Ndio maana namsamehe mwanangu.
mama, sasa mama, zawadi ya gari uliikataa. Sasa upo tayari kupokea zawadi ya gari? Na ni gari tu ulikataa au kuna zawadi nyingine pia ulikuwa unakataa kukuletea? Ah, karibu meneja.
Baada ya hapo leo tuna siku ya tatu au ya nne kuanzia nimempelekea gari nyingine special ya tatu. Nadhani kuna baadhi ya waandishi nilikuwa nao juzi hapa. Nilipelekea gari nyingine special iko nyumbani. Lakini kuna vitu vidogo vidogo alikuwa anasema sihitaji kuidrive, sihitaji kuitumia kwa chochote, itabaki tu hapo. Na ndio maana tukasema kwamba hebu tutoe hofu. Na ndio maana tukamshirikisha mkubwa pale. Ajaribu kutoa maoni. Lakini gari juzi kaipokea na
Madogo dogo ni yapi ambayo bado ili aweze kulitumia? Mama akasema mambo gani madogo madogo akikaa sawa atatumia gari?
Alisema kuna masharti ambayo alimpa. Alimwambia cha kwanza, alimwambia ahame nyumba.
Ame?
Nyumba.
Alikuwa akiishi.
Nyumba alikuwa akiishi Tajiri Chui. Ahame kwa sababu kuna muda alishawahi kwenda mkubwa kama anavyosema. Mimi sijui, sifahamu, lakini yeye anasema kuna baadhi ya vitu alishakuvisikia na kuvionaona huko ndani. Sijui. Kwa hiyo akamwambia
Ni meneja wake wewe, lakini wewe ni meneja wake kabisa, mtu wake wa karibu sana.
Ni kweli, lakini kuna mambo mengine huwa ya kifamilia.
Okay.
Kuna mengine yanakuwa ya kifamilia. Kwa hiyo akamwambia uhame hiyo nyumba, umeona?
Sawa.
Tafuta nyumba nyingine, na masharti aliyopewa sasa hivi kama jinsi alivyosema bi mkubwa, alimwambia ampeleke sio kwa makosa, akampeleka na akakubali. Mara ya kwanza alimpeleka, alipofika maeneo ya Kawe, jamaa alichinja pale kona, akacheza. Kwa hiyo sasa kitu kingine ambacho kimebaki sasa hivi, kwa sababu alikubali kweli na akafanyiwa maombi, sharti la kwanza la mama, la pili ahame pale kwenye ile nyumba. Sijajua imefikia wapi, sijui ameshaondoka, sijui bado yupo kwenye process za kuhama kwenye ile nyumba, atafute nyumba nyingine ambayo yeye mama pale sasa ndo atafika. Lakini ile nyumba kuanzia kipindi hicho alisema hatofika na hatosogea tena kwenye ile nyumba mpaka ahame.
Mpaka ahame.
Na hata hiyo gari ambayo nimeipeleka juzi na amechukua, lakini amesema siwezi kuanza, yani siwezi nianze kuitumia hii gari mpaka atakapokamilisha yale masharti ambayo mimi nimemwambia, na imani kila kitu kitakuwa sawa. Kwa hiyo kama atahama pale na atahamia sehemu nyingine, na kuna baadhi ya vitu vingine ambavyo atakuwa alimuelekeza yeye kama mwanae, kuna vitu vingine vya kifamilia siwezi kujua vyote, kisha akaanza kutumia.
Meneja ulisema kwamba kuna maneno mama alikuwa analishwa, familia yao, kuna baadhi ya mambo hawayaelewi sana. Ulikuwa unahisi kwamba mama kuna vitu anapikiwa sana masikioni na watu wanaomzunguka kiasi kwamba ikapelekea kuwa mgogoro na mwanae. Unasemaje sasa hivi mama yuko hapo?
Ni kweli hii issue imesumbua sana. Kuna siku moja kuna issue ambayo ilishakusumbua sana kwenye familia ya mama. Alishawahi kupelekewa picha. Mambo ya mitandao sio mazuri sana, nasema tena mambo ya mitandao sio kila kitu ambacho unaweza kukiona mtandaoni basi unaweza ukakiamini. Alipelekewa picha, kuna baba mmoja akasimama ana manguo ya Freemason, yani kasimama hivi, alafu kile kichwa wametoa, wameedit, wameweka kichwa cha nani? Cha Tajiri Chui. Wakampelekea pale, umeona? Umeona? Anamiliki sijui na nini? Anaongea na watu tofauti tofauti. Hiyo picha alipelekewa huyu mama na jirani yake alimpelekea, na hiyo picha imeeditiwa kulingana na vile tu maneno maneno tofauti tofauti. Sometimes hata wewe hapo unashangaa ni mwanaume, lakini mara ngapi tunamuona hata Ally Kamwe? Ally Kamwe si mwanaume?
Natoa sura yake,
Wanatoa sura yake Ally Kamwe, wanamwekea sura ya mdada na shape, Ally Kamwe anakuwa na shape.
sura kwake Ally Kamwe, ila shepu inakuwa sio Ally Kamwe.
Sura Ally Kamwe, lakini chini huku anakuwa na shape, kaongezeka poti kama mwanamke. Inakuwa inatokea. Kwa hiyo akapelekea ile picha, akaambiwa bana, unaona kuna hichi, kuna hichi, kuna hichi, kuna hichi. Mamangu utakufa. Alafu kilicho yani kitu ambacho kimemtoa huyu mama mchezoni. Yule mama alipoenda, hizi story jamani, wakina mama msiache. Aliambiwa hivi, ukishaingia kwenye hichi chama cha Freemason ndani ya miezi 6 sio 7 anamtoa baba, anayefuata mama. Sasa huyu akaona nakata moto muda wote, nakata moto muda wote. Yaani akawa anahangaika, anasema ni hawa ukiona tayari kishavaa nguo zao. Cha kwanza wanampenda mama na baba. Yaani watu hawa wawili. Sasa huyu babake na Tajiri, umeona bana? Hayuko hapa kwa sababu wametengana na bibi mkubwa, kuna sehemu yuko. Kwa hiyo sasa kuna mviziano hapa kwamba baba au mama lazima mmoja aanze hapa. Sasa mama aliposikia zile habari zile na tayari ile picha anayo, sijui na hivi nayo, anayo.
Sikuja nayo
Kuja nayo. Kapelekewa hivi. Hawa mashosti shosti hawa. Kumbe hata mama nao wapo wa Mbeya.
watu wazuri.
Wakubwa afu wa Mbeya, wa mama. Wanapelekea vitu ambavyo hawana uhakika navyo, hawavijui viko vipi, wanavipeleka tu mazima mazima. Kwa hiyo alipompelekea ile picha akasema sasa mama, wakamwambia shoga, jiandae. Tunazika mama au baba hapa? Mtoto tayari yuko hapa. Si umeona sasa hivi akija hapa anakupa 30,000, anakuletea vitenge na kufanyaje? Na sasa hivi juzi siji kakununulia gari.
Sijui nini. Umeona, kwa sababu mara kwanza alimnunulia nyumba huyo. Sio kubwa, maskini ya Mungu, ni kanyumba kadogo tu. Temeke kule. Kanyumba si ka milioni 6 sijui, kadogo tu. Kwa sababu lile pale lilikuwa ni eneo kubwa lakini lina chumba na sebule. Sehemu tu ndogo. Umeona? Wakaanza kusema tayari kashaanza kupata hela. Mama, ishi kwa password. Muda wote unakata moto. Au anaweza kaanza mama au baba. Sasa huyu unajua wewe oya, kwenye ubinadamu wewe mwenyewe unaambiwa kabisa kwamba ndani ya miezi 6 unaweza kukata moto, bora usijue. Sasa huyu akaa anajua, yeye kashaminishwa hivyo, alafu mama kwenye masuala ya media sijui mitandao sio mtu mzuri, hajui. Yeye alichokalili ni ile picha, anamuona chui sura chui chini ana mavazi, kashika madude dude, mapete mapete, afu mbele kule kuna mahela kibao. Akaambiwa tayari huyu. Umeona? Lakini sharti lao lazima mmoja afe.
Okay.
Karibu.
Nataka nimuulize mama, na umekiri kabisa kwamba kuna chumba ambacho kilikuwa special, kuna mavitu vitu ambao ulikuwa huyaelewi.
Ndio.
Kama mzazi ulijisikiaje? Yani tuelezee feeling ambazo baada ya kuona mtoto wako kwamba anaenda njia ambayo sio sahihi kabisa kwenye hizo imani, na kwa mara ya kwanza ulimshauri nini?
Mimi baada ya kuviona vile vitu nikamshauri mwanangu, naomba uachane na hivi vitu, maana kwenye mitandao anazungumziwa sana, mwanangu kuna mihela, mwanangu kuna nini, kuna vitu kibao ambavyo mwanangu vinakusababisha wewe una kipato cha pesa. Kwa hiyo hii moja kwa moja mimi nikaamini mwanangu huyu yuko kwenye masuala yetu ya Freemason. Umeona? Baada ya vile vile kwenda na wachungaji alinifukuza. Umeona? Moja kwa moja mimi nikaamini. Kwenye hicho chumba siku hiyo nilivizia, nimefika pale mwenyewe bila wachungaji. Nimeenda pale mwenyewe kama mama. Umeona? Nilipofika pale akanikaribisha vizuri, nikaingia ndani. Kuingia ndani sasa nasikia watu wanaimba imba. Sasa huku mbona watu wanaimba imba? Kuna mwanangu mmoja wa kike alikuwa yuko chuo. Akasemaje, mama wewe mambo ya hapa yaache kama yalivyo. Nikamwambia niache kama yalivyo, akaniambia yeye. Nikamwambia ngoja kwanza nitulie. Nikatulia, nikasikilizia, sikilizia. Nafsi yangu ikanipa nifungue kile chumba. Ili nikaangalie kule ndani kuna nini. Kuingia nikakuta kuna uji, ambao uji huo kuna mapete, nikipiga jicho upande mwingine kuna mavitabu ambayo hayaeleweki. Afu kila ukikaa, kila ninapozidi kuingia unakutana na watu wanazidi kuimba. Hiki ni nini? Nikasogea, kumbe mbele huko kuna bonge la chumba lingine ambalo ni la siri hilo. Hilo yani hapa hapa photocopy kwenye mavitabu hapa kopi, chumba ulipo kiko huko. Huko ndo kuingia huko kuna mamba. Yani kuna nini? Yani kuna watu ambao ajabu ajabu na sana hata babu zake waliokufa watakuwepo mle ndani kwenye kile chumba. Moja kwa moja. Yaani nilihisi moja kwa moja wale watu wakuwepo. Umeona? Kwa hiyo ndio hivyo mwanangu niliwakuta ndani kwake ndio pale.
Na ulimshauri nini? Ulipata muda wa kuongea naye kwa mara ya kwanza baada ya kuhisi hivyo, kuviona hivyo vitu?
Nilimuita. Nilipomuita kuna maneno alinitolea na mapanga juu nilitolewa ndani, maana nilikimbia sasa. Hivi nikimbie, unafikiri ule unaona panga limenolewa, panga liko hivyo unafikiri utakaa? Na mimi kama mama niliondoka mbio. Nilikimbia nikaita bodaboda pale nyumbani. Kamwasha kwanza atulie na mimi nitulie, alafu kwa muda mwingine nitapata kumuuliza. Walipotulia nikapata muda mwingine nikamuuliza, nikamwambia mwanangu, japo siku umenifukuza lakini kuna mambo chumbani kwako uliyoweka kule. Akambia mama, mambo gani? Mambo mengine ukija nyumbani kwako sitaki unifuatilie fuatilie. Nikamwambia nisikufuatilie, lakini atafikia mwisho, nitakufuatilia tu, hakuna marefu asiokuwa na ncha, nitakufuatilia mpaka nijue. Kwa hiyo nilivyokuja kuyajua
Sawa, mama hapo hapo kwanza.
wangu kwa watoto, naambia kama watoto wasichukue akili kama za mwanangu Tajiri Chui, wasimuige kabisa. Yaani kama ni mtu ameridhika kula mlenda, ale mlenda, ale bamia, ale nini dagaa. Umeona? Haya mambo ya utajiri wa haraka haraka huu sio mzuri. Na wazazi nao wanaonitizama sasa hivi, kama wana watoto wao wamejiunga kwenye chama cha Freemason, na waomba wakanye watoto zao waache, kwa sababu wazazi kama mimi siwezi kukubaliana na kushirikiana na mtoto kama jambizi, Jamii yangu nyingine, ndugu zangu na bado walinikataa, walinitenga kwa sababu ya mwanangu, lakini toka juzi wao wenyewe wakajirudi, wakaambia msamehe, msamehe tu mtoto, sasa utafanyaje? Na ndo kashajiunga kwenye hicho chama. Nikamwambia atajiunga, lakini ataacha. Kama na nyinyi ndugu zangu mmeafiki nimsamehe, basi na mimi niko pamoja na nyinyi, na mimi namsamehe. Juzi nikaoteshwa njozi kubwa kwamba wewe unahitajika kwenda baharini. Baharini tena siku ya pili ndo napigiwa asubuhi, kumekucha napigiwa simu. Karibu mama, huku tuko huko baharini na nani na meneja wake. Nikatoka mimi nikaenda mpaka kule. Nilipokwenda kule furaha naambiwa mama, mwanao kakukabidhi gari hapa. Basi kweli nilifurahia, nikaipokea gari, nilifurahi, namshukuru mwanangu, kajirudi na mambo ya makosa na bado yataendelea, tutaenda, atajirekebisha na ataisha mpaka familia wameshamsamehe mwanangu.
Asante.